Chief assessor of a sub-county. You give people number 1, 2, 3, 4, 5. They go to the county to be number 17.
Watakushuku wasee.
That means the chief assessor didn't do his or her work well. Do you think I'm a loser? I'm not. In fact, when we go for national competition, they know rovers from Bungoma are very tough. Reasons being, we train. And when we go for competition, I always follow them up. My friend, you go there, get a good position. So I'm tempted to say you go to the county competitions, please. Onyesha watu, nyinyi peke yenu ndo mlikuwa na assessor kutoka nje ya Trans Nzoia. Sawa sawa. Hao wengine wamepelekewa watu wa Trans Nzoia. Mbona nyinyi wakawaletea mtu wa nje? They believe you are the best. Sawa sawa.
Yes, sir.
And that is why they say, hey, bwana kijana, come and help us. So people, when you go to school, in those patrols, I'm doing all this because during announcing of results, with me I'll not make any comment. As we have been doing assessments, we have been talking to you, we have been telling you what you should do and what you should not do. The creativity part of it, we've already told you what to do. Did we?
Yes, sir.
Did we tell you? And we tried our best. We were not biased to any team. He is telling me you hate, some schools hate rovers. But in real sense, it is rovers who have the content. Ukweli uongo. Our scout leaders are just teachers who volunteer to take charge of our groups. But rovers have the content. You take me to a team to train, and you take people from the national team to come and train them. Believe you me, you cannot beat us. Because we are the people who knows what is on the ground. We are the people who knows what to do. Sawa sawa.
Yes, sir.
All these marking schemes are made available to all of us. When these rovers come to school, they'll tell you during a morning inspection, cleanliness have got 8 marks. Camp sanitation has got 5 marks. Whatever has got these marks, and you will learn a lot. So learn to use those rovers. Sawa sawa. But remember, when I come to your school, I'm only coming there for training. Sawa sawa.
Yes.
We are not unique. Don't see us assessing today and you feel we are God just from heaven, life after death. This is not life after death like some of you. How many of us died yesterday and you've now risen? The Mwambas, you are dying like it's real. But it's fine. So please, we are not unique. When you see someone in a different scarf, don't see that person like he or she is coming from heaven. Sawa sawa.
Yes.
We were just young scouts like you. We are not starting scouting today. And in some teams, ensure when you come with observers, let us be people who can behave well. Sawa sawa. You are coming with the people who are even disturbing you.
Yes, sir.
Where is, was it Kabuyefo? Where is Kabuyefo? Yesterday you almost lost all the marks because of observers. It was with St. Anthony. Where are you? You also almost missed all the marks because of an observer. So don't be entertaining them. Sawa sawa. If there is no any query, we wish you all the best. The totals, are you? Yes, I'm just sending them in the next 10 minutes.
The results will be ready.
The results will be ready. And that is why after here, we are disappearing. We will only meet during that time. Don't come to us. If you want to come to us to ask something, now, now, before we leave. Sawa sawa. We wish you all the best even as we prepare to go back to school.
Yes, sir.
Go back to school knowing that scouts are champions and scouts are people who behave well and scouts are people who get quality grades. Kama unapata E na we ni scout, you are at the wrong place. How many of us have ever scored grade E? These ones in CBC don't carry up your hand because you even don't know your marks. You only know exceeding expectations. High schoolers, do we wish that we also be like that? Where they just tell you exceeding expectations. It feels good. Okay, so we can feel free to dismiss.
Naam, mfuatiliaji wa makala yetu au chaneli yetu Aisha, karibu tena, na kama tulivyotanguliza hiyo jana ama juzi kati, tulikuwa tukiangalia namna hawa wanaskauti walivyojumuika na kutangamana hapa, na ninaye nafikiri atatueleza yeye ni nani na vile vile anahusika kwenye chuo gani hapa hapa kwenye Kitale International. Sasa umesema, unajua tulikuwa tukiongea Pembeni, labda kwa yule mtazamaji wetu anayekuona kwa mara ya kwanza, majina yako yote kamili
What? Kwa majina naitwa Eugene Masika.
kwa sauti kidogo.
Yeah, natoka Bungoma. Yes.
Labda Eugene, mojawapo ya sheria najua nikiona mavazi yako haya ni tofauti na nayoyaona, labda haya yanaashiria nini ama cheo gani?
Kiskauti tuna sare tofauti tofauti na vitengo ni vitatu.
Naam.
Tuna wale wana skauti wa maji tunawaita Sea Scouts. Utapata Sea Scouts.
Sea Scout. Aha.
Sare zao utapata shati hili ni jeupe. Tuna maskauti wengine wanaitwa wanaanga, na wanaanga wanavaa sare unayoiona hii. Na kuna wale maskauti wa we call them land scouts. Land scouts ni wale wanavaa maroon. Maroon, yes.
Naam, hapa nimekuwa takriban siku mbili tatu zilizopita, na labda kimuktasari tu mashindano hayo ama haya yamefanyikaje, na je, nyinyi kama viongozi hapa ni kitu gani mnaangalia kwamba hii shule inastahili kuwa ya kwanza? Naam.
Kiskauti haya yanaitwa mashindano, lakini sio mashindano yale ya kupambana.
Ya Mandonde.
Ya madondi hapana.
Naam.
Maskauti hawa waliwasili hapa Ijumaa.
Naam.
Ijumaa tuna vitu tunaita arrival inspection, tunaangalia tu wamebeba nini, na kwa katika hali ile tunapeana alama, na kwa kupeana alama tunataka kuhakikisha kwa hizi siku tatu maskauti hao wamekuwa wanakaa hapa, watakula, wataoga, wana mahali wanaweza fanya, wanaweza soma kidogo, wanaweza fanya tuseme utafiti wao kwa maswali wanayoulizwa, na tunaangalia pia watalala wapi. Unavyotazama hatuna vyumba ni hivi ndio vyumba vyetu.
Kweli?
Kwa hivyo scout ajapo tunafaa kuhakikisha ana zile vitu ambavyo atajitengenezea kile chumba chenye anaweza enda msituni.
Aha.
Wengine naona mnatuambia sisi ni kama askari, na askari ni mtu anaweza kaa mahali popote.
Bila shaka.
So akujapo hapa hayalali darasani, analala kwa vyumba hivi ambavyo wamevitengeneza.
Na kweli nimeona hivi vyandarua au hivi vyumba ulivyosema. Pia kuna mfumo rahisi wa kutengeneza au hawa wanaskauti wa shule husika wanakuja na mtindo wao wenyewe?
Kila mtu anakuja na mtindo wake ambao anataka kuonyesha kuwa ana ule ujuzi wa kutengeneza. Kiskauti tunaita pioneering. Ni kama hawa ni mainjinia. Unavyotazama utaenda pale hata wana vikombe ambavyo sio kikombe unachodhani, lakini ni kikombe.
Naam.
Yes.
Na pia ina alama ama bora ametengeneza, kwa sababu naona wengine ni ghorofa kama wale, kisha naona wengine ni chini sakafuni kabisa nyasini, kisha naona wengine wana mtindo tofauti. Hivi kwa mfano ule wa mtindo tofauti kidogo ana alama za juu ama alama zote ni sawa, bora tu
Bila shaka alama ni tofauti.
Aha.
Tunaita creativity.
Oh, ubunifu, creativity, bila shaka.
Venye umekuwa unatengeneza ubunifu. Ubunifu wako wa kutengeneza, kama utapata kuna wenye wana vile vyumba ambavyo vimenunuliwa vikiwa tayari, na kuna wengine wanachukua chandarua ambazo utaona ni kama za kuanika mahindi, lakini utapata ule scout ametumia ule ubunifu wake kuhakikisha anatengeneza chumba ambacho anaweza keti.
Kweli.
Kila mtu ana alama.
Aha.
Unapata kama huyu mwenye amebeba ile tent yenye ishatengenezwa, bila shaka ule mwana scout anapata alama chache kwa sababu hatujaona ule ubunifu.
Ule ubunifu, ule creativity haipo.
Yeah. Yes.
Labda tu kutamatisha mashindano hayo yakitoka, nafikiri ni kiwango cha zoni ya Kiminini.
No, hii ni kiwango cha tunaita sub county.
Oh, sub county ya kweli.
Zone ni ile tuseme sub clusters penye tumewaweka kwa vikundi
Kidogo kidogo. Kwa hivyo hii ni kaunti ndogo sasa Kiminini.
Hii ni kaunti ndogo ya Kiminini.
Kutoka hapa
Kutoka hapa wanaenda kwa mashindano nayo kama kaunti. Na watokapo pale watatoka kaunti waende regionals, watoke regionals mkoa, wamalize na tuende national.
kaunti baada.
So kwa kila kitengo ukipita unaendelea, usipopita unakuwa.
Kwa hivyo umezungumzia kuhusu kaunti. Je, ni hapa hapa tu ama kuna maeneo mengine mtaweka?
Natumaini maeneo mengine wanapomaliza kwa kila sub county, wanapomaliza sasa wanaamua twende wapi. Na utapata kiskauti mara mingi, kama leo tulikuwa Kiminini mwaka huu, mwaka ujao wanaenda kama kuanza Saboti wapi wapi hivyo, ili kila mtu, wewe mwaka huu ulisafiri, wewe pia ukabaki, so mwaka ujao nawe safiri, mimi nibaki.
Napelekwa kwingine. Bila shaka.
Yes.
Safi, mimi nimeshukuru. Wacha tuzidi kufuatilia ili tuone. Nafikiri baada ya hapa kutakuwa na tuzo.
Kutakuwa na tuzo. Kwa saizi matokeo natumai yanakuwa tayari. Tunapo sasa mtangaza mshindi, mshindi lazima awe na tuzo.
Kwenye mashindano pana mshindi.
Penye Pana mshindi na pana mshindani.
Asante, mimi nimeshukuru.
Asante.
Wacha tutazidi kutangamana baadaye.
Shukrani.
Bila shaka.
My name is Gavin Nangat. We come from the School of Legacy Schools, the very best as our motto.
Ah, Legacy School. Legacy iko kaunti gani?
It is in the county of Trans Nzoia.
County of Trans Nzoia.
Yes, sir.
So, how was the competition in short?
It's just fine.
It's just fine.
Yes, sir.
Na najua nyinyi mwaka jana ndo mlikuwa washindi wa mashindano haya, si ndio?
Yes, sir.
Labda mwaka huu pia mnatarajia mshinde au mnaona mtabwagwa?
No, we will be the winners.
Huh? You'll be the winners. What shows that you'll be the winners? What have you done that will prove to you and your team that this?
From our hard work and our commitment that we have to our patrol and to our county, to our country and to the school, we are sure we'll be number one.
So you're sure you'll be number one?
Yes.
Okay, thank you. Let's wait and see. Huh?
Yeah.
Good job anyway.
Yes.
Huh?
Thank you.
Ningependa kuwauliza kwanza, wapi kiongozi wa hiki kikundi? Okay, tuambie kwa majina, unaitwa nani na hii ni shule gani?
Kwa majina naitwa Joshua Bosuru na hii ni shule ya Kabiefa Boys kutoka Chalicha.
Ongeza sauti kidogo. Umesema shule inaitwaje?
Kabiefa Boys.
Kabiefa Boys. Wazee mnasemaje? Shule inaitwaje? Kabiefa Boys. Sasa wewe kama kiongozi wa hii shule, patrol yenu inaitwaje?
Jina ya patrol yetu inaitwa Mount Shafajavona Patrol.
Mwaka uliopita mlikuja kwenye mashindano kama haya ama mkuja?
Tulikuja tukaendelea hadi tukafika regionals.
Aha.
Ilikuwa tuende hadi nationals, but due some circumstances hatukuweza kwenda national.
Hamkwenda national. Na nini iliwapatia hiyo motisha gani mlipata ili murudi tena kwenye mashindano ya mwaka huu?
Kitu ya kwanza ambayo imefanya sisi kama wanaskoti wa Kabiefa Boys tufanye tu participate kwenye mashindano ya kwanza, tunataka ku practice real scouting as written by the founder, Lord Baden Powell. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, inatupa motisha sisi kama wanafunzi, tunaweza kujua mengi zaidi.
Na mwaka huu mnadhani mnaweza kuwa namba mzuri, namba bora, maybe pili ama watatu?
Tunajiamini.
Mnajiamini? Na changamoto ambayo maybe mmepatana nayo mwaka huu?
Changamoto ni kwamba labda kuna maybe means of transport unapata imekuwa inasumbua. Hivyo kuna kitu kama ya arrival marks hatujakuwa tunapata, hatujakuwa tunafika kwa wakati. Lakini tunajua hiyo shule yetu itashughulikia na tutakuwa sawa.
Aha. Wale ambao wanafanya scout maybe kwa mashule zingine unawaambiaje?
Tunaambia wajitume, competition iko.
Wajitume tu.
Wajitume.
Na scout ni mzuri. Inawasaidia. Wacha tupate maybe kwa kijana mmoja, scout inakusaidiaje kijana? Kwa majina tu, unaanza kwa majina.
Kwa majina ni Jacob Saidi, niko darasa form 3K. Scout imenisaidia kwa masomo, inanifanya nachangamka darasa na hata kwa marafiki, hiyo relationship inatusaidia tunajuana mashule zingine.
So tunasema tu scout ni kitu mzuri na mngependa kuachilia hii scout, mngependa kuendelea mbele. Na kwenye county, tukienda kwa mashindano ya makaunti, je, mngependa ku participate kwa hiyo county competition? Lazima. Mko haki mtaenda? Asanteni sana.
Sadaka kabisa. Chunga! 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 Kabu! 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 Sadaka kabisa.
Naitwa nani? Basi ongea kwa sauti. We Faith Wafula, Wafula ama Nafula?
Wafula.
Wafula, we ni nani kwenye kikundi hiki?
Mimi ndio patrol leader.
We ndio patrol leader. Sasa we kama patrol leader, kazi yako ni lipi maybe hapa kwenye kikundi?
Supervise the patrol.
Ongeza sauti kidogo.
Assign duty to the other members of the patrol.
Na mwaka uliopita mlikuja kwenye mashindano kama haya? Na maybe mabadiliko gani ama lipi mmefanya maybe kufanya ili mkuwe namba nzuri kuliko ile namba ambayo maybe mlikuwa namba mwaka uliopita?
Kwa tulifanya teamwork ili tukuje tupate nini marks tofauti.
So timu mwaka hii kwa mzuri mwaka uliopita, lakini mwaka huu timu imekuwa hali ya juu kidogo.
Yes.
Lipi tena labda maybe la mwisho, lipi maybe lenye mmefanya ndio ikafanya maybe mu improve kuliko vile mlikuwa mwaka uliopita?
Cooperation.
Cooperation pia. So teamwork na cooperation inaweza kafanya mkuwe namba nzuri. Na wewe kivyako unaweza kapata maybe mtakuwa namba ngapi? Kwa maybe wewe mwenyewe tu. Unatarajia namba 1.
Number 1. Basi kwa haraka sana pia tuko na kijana hapa kwa majina ni haraka haraka. Odwor Chris. Kwa shule ni lipi?
Masevens.
Na patrol yako inaitwaje?
Mount Atlas.
Mount Atlas. Mwaka uliopita mlikuja kwenye mashindano?
Naam.
Mwaka huu tena mmerudi?
Naam.
Na lipi tena maybe mmefanya ku ensure that maybe mmeimprove kuliko mwaka uliopita?
At first, we make sure that tumekuja na all the materials that we require to have. Alafu the next one, we make sure that tuna cooperate, especially with our teachers. And another one, we make sure that our troop is orderly organized.
So umesema materials umekuja nayo kwa wingi.
Yeah.
Cooperation iko hali ya juu.
Yes.
Na hiyo teamwork pia iko sawa. Huko shule umesema shule inaitwaje?
Masaba.
Masaba.
Yeah.
Watu wa Masaba unaambiaje principal aongeze materials ama awachilie hapo?
Tunamwambia principal atuongezee materials na tunamshukuru kwa kutupea zenye tuko nazo, lakini tuko na hope ako na cooperation na scouts atatuongezea another materials.
Asante sana. Maybe kwa ufupi tu mwalimu, hebu tuambie tu jina na utuambie ni lipi umefanya kwenye kikundi ambao nimefanya mwaka uliopita walikuwa hapa, mwaka huu tena wako hapa.
Oh, tafadhali napenda kushukuru hawa wanafunzi wangu wako very cooperative and very hard working na wana follow instructions na gadgets uzuri wako nazo, najua kuzitumia.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Cooperation is very important, wanakubali haraka.
Yes.
And you see in our team, before hata niongee mazuri sana, niko na msaidizi wangu hapa hapa, kuna msaidizi wangu hapa,
Yeah, songa songa tu mbele. Yes. Yeah. Msaidizi, ukisema msaidizi inamaanisha nini?
madam mwenzangu,
Ni madam. Amekuja kwa niaba ya kwa sababu ya wasichana.
hata yeye kwa sababu ya wasichana, hata yeye pia anajua uzuri wa wasichana venye wana cooperate. Hata naweza sema jambo moja, madam.
Hebu madam sema jambo moja.
Kwa majina ni Dorcas Nafula, Madam Dorcas Nafula. Wasichana wangu wako na umoja na tunashukuru, na pia kama mwalimu nashukuru shule wametupea enough materials ambayo imetuwezesha kufika kiwango hiki.
Na nikiona wasichana wanalala na wavulana sehemu moja ama kuna tofauti kidogo?
Kuna tofauti, wasichana tuko na sehemu yetu, vijana wako na sehemu yetu.
Asante sana. Mwalimu, ukimalizia unasemaje?
Nasema nashukuru kutembelea kwenu na shule kwa ujumla pia kwa maandalizi mema to bring us to this level. These boys and girls have the capability of performing well and we are moving on to the next level.
Asanteni sana. Nimeshukuru sana mwalimu pamoja na madam kwa kuleta wanafunzi kwenye mashindano hapa. So wanafunzi wana skauti, mnasema hii shule inaitwaje? Mnasema inaitwaje? Masaba. Asanteni sana. Nimeshukuru sana.
Sawa bro.
Sawa.
Scout Bravo! Scout Bravo! Masaba High!
Masaba Masaba tumekaa mkoa chinja. Chinja. Masaba Masaba tumekaa mkoa chinja. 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 Chinja.
Basi hapa tena tuko kwenye kikundi kingine cha wanaskauti. Maybe ningependa tu kujua hiki ni kikundi gani? Anza na majina haraka haraka.
My name's David Blanton. This is the Emerald Patrol of St. Anthony's Boys High School.
St. Anthony, na wewe?
Yes, my name is George Saba.
So like maybe when you are coming for this scout competition, you came maybe in a patrol. Are how many maybe scouts?
We came 2 patrols.
Yeah.
8 members each and 8 observers.
So why 8 and not 9?
We came eight participants, of which we carried 8 observers to make us 8 participants were 16, then 8 observers to make the number.
So in scout competition, we only allow the 8 members in a patrol.
Yes.
And these 8 members have different roles in the patrol. Yes. Like maybe when you came here, I can see you were cooking there. There's a gadget that you have made here. So it means that there's a person who is maybe only designing that thing, or maybe you can make it as a team.
The members have specific roles. Each member of the 8 patrol members has specific role by the quartermaster,
When you say the quartermaster is supposed to do what in the patrol?
The work of the quartermaster in the patrol is the kitchen section.
The kitchen section.
Or just to prepare that meal and ensure that you eat.
Yeah.
Okay, sawa sawa. So these are the members of the patrol.
Yes.
From the same school, St. Anthony. So the one that is found in Kitale. Yes. So what do you say, boys? This is which school?
St. Anthony's Boys High School, Kitale.
Again?
St. Anthony's Boys High School, Kitale.
Which patrol?
ML Patrol.
And which patrol again?
Shield Patrol.
Thank you. And we are here with the Kitale International School, and with us is the patrol leader. Maybe you can begin by saying your name and then you say maybe whatever I will be asking you. What's your name?
My name is Timotheo Nyola.
You are the patrol leader of this patrol?
Yes.
What's the name of this patrol?
Mount Moroto.
Mount Moroto.
Yes.
How do you feel when you host maybe such like an event?
You feel nice, enjoyable, interact with your friends from different schools.
Na mkiwa kama the host wa hii kikao cha wanaskauti hapa Kitale International, mnahisi aje kama wenyeji sasa?
Nahisi tumejibamba. Na tunazidi kuambia wakuje waendelee kuhost tena.
Waendelee kukuja hapa.
Waendelee kuja hapa.
Sasa nyinyi kama wenye host hiki maybe hiki kikao cha wanaskauti, mnahisi ni kama mnaweza kuwa nambari 1 ama wa pili?
Nahisi kama tutakuwa namba 1.
Sasa these are the members of the patrol.
Yes.
Na hapa mmeandaa chakula. Hii ndio breakfast sasa ya leo.
Yeah.
Inaitwa tea break.
Yes.
Kila mtu ako na sahani yake.
Yeah.
Oh, sasa hata mandazi nimeona ni tamu sana. Asanteni kwa makaribisho yenu. Yeah, asanteni sana. So mnasemaje jina la shule? Hebu mrudie jina la shule.
Kitale International School.
Kitale
International School.
Asanteni.
KIS. KIS. Wawi. Uglan. Wawi. Uglan.
Bwana mandazi ni tamu sana.
Karibu.
This is Kitale International School.
You can raise your voice. The school is known as?
This is Kitale International School.
Yes. And the patrol name?
I'm Susan Yawangula, the patrol leader of the troop.
Oh, the troop is known as?
The Mount Ekagwa.
Mount Mount Ekagwa.
Ekagwa.
Now, in scouting, we normally have what we call the scout promise. Do you remember the scout promise?
Yes.
Can you recite the scout promise?
On my honor, I promise that I do my best to do my duty to God and my country, to help other people at all times to obey the scout laws.
Okay. Now, being that you are the host, how do you feel?
We feel good, and we are happy that we are here.
Yes.
And we welcomed all the other schools.
Yes.
And we are happy that they joined us.
Yes. Being that you are the host now, do you feel like you can be position 1 or 2? Or
Yes.
You can be number position 1.
Yes.
And maybe we can just talk to, if you allow me, we can talk to one of the madam, or being that who is in charge.
Madam Beatrice, the scout leader at Kitale International School. Yes.
How many girls do you have?
I have 8 girls.
What normally motivates you to lead this patrol?
Yeah, they are encouraged, they are motivated, and they want to participate. And I want the best for them in scouting.
In case maybe they continue, in case maybe they become position 1 or 2 or 3, Will you be motivated to continue with them up to the next level?
Yes. Actually, we aspire to take them up to national level.
Up to the national level, And you are determined to that.
Yeah. Yes.
Okay, thank you. So we can just give one yell. A yell, a yell.
Scout bravo! Vo! Bravo! Vo!
Thank you. What's your name?
My name is Uchma Sigoye.
And my colleague here.
Jack Michel.
So this which school?
St. Bridget's JSS.
You can raise your voice. Which school?
St. Bridget's JSS.
So for the girls team, what is the name of your patrol?
The Leopard Patrol.
The Leopard Patrol?
The Panther Patrol.
I can see the girls are very smart, they are well dressed, they are clean. How do you normally take shower maybe here during camping?
In the morning.
Just within the area, or maybe you have a bathroom somewhere else?
Yes.
So do you have some scout laws that normally guide you to be clean always?
Yes.
That is scout law number?
7.
Number 7.
Yeah.
So as St. Bridget, you have said St. Bridget, what normally motivates you to do this camping every day, or to participate maybe in the competition camp every day or every year?
Kuna
We usually used to do practice in our school and then focus and believe in ourselves that when we come in competition, we will achieve the goals given in front of us.
So for the boys, have you been in camping maybe any year before?
Yes.
How many times?
This is like the fourth time.
The fourth time. Like last year, maybe you are position?
We left our position
Or position number 3. So I will just like you to have maybe a very short and that we call it the Scout what? Promise. Do you know the Scout Promise?
Yes.
Aya, can we recite the Scout Promise?
Respect, salutes, Scouts Promise.
On my honor, I promise that I will do my best to do my duty to God and to my country, to help other people at all times to obey the Scout law.
Drop.
Okay, thank you.
Welcome.
Yeah. You can have a yell for your school.
Scouts Bravo! Scout Bravo! Scout Pweza! Scout Pweza! Scout Impesa!
Impesa!
Give me B!
B!
R!
R!
I!
I!
G!
G!
I!
I!
D!
D!
S!
S!
What's the word?
Saint Bridget!
What's the word?
Saint Bridget!
Ska ka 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 ska ka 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 ska oina bamba. Ska ka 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 ska ka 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 ska oina bamba. Ska oina bamba. Ska oina bamba.
Kwa sasa tuko na kikundi cha wanaskauti ambao ni tofauti sana na wale ambao tumejaribu kutangamana nao tangu asubuhi mpaka wakati huu. Maybe tungeanza na wewe kama kijana ambao ako katikati ya wasichana hapa. Kwa majina tu unaitwa nani?
Majina naitwa Chichi.
Aha, ongeza sauti kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Chichi.
Chichi.
Yeah, real name.
Real name ni Chichi.
Yeah.
Sasa Chichi, nikiangalia hapa tuko na mavazi tofauti na wale wana scout wengine. Sasa hili kikundi linaitwaje?
Naweza kukupea logo hapa mwenyewe ukajionee.
Maybe tuone logo kidogo.
Tuko mpaka na logo.
Inaitwa Red Kanga.
Kabisa.
So hii ni section gani kwa scout, upande wa scout?
Hii ni rovery, tunafanya rovery. Kwa hivi wote though kuna wengine mahali wako lakini kwa mashughuli mbalimbali.
Na maybe kama unataka kuqualify kama rover lazima ukuwe na nini na nini. Labda kuna vitu wanaangalia ndio ukuwe rover.
Qualify kama rover. Once inafaa ukuwe mwana scout kwanza.
Yeah. Na umri?
Umri hatuko sure nayo vile, lakini bora tu ni mwana scout. Unakubaliwa.
Na hao watu
chini ya miaka 12.
Usikue chini ya miaka 12. Na hao rovers wanatoka sehemu moja ama kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti?
Kila mtu anatoka sehemu tofauti tofauti. Trans Nzoia, wengine wanatoka Uasin Gishu.
Labda mnasoma ama maybe primary, secondary ama wapi?
Mostly tumemaliza kusoma.
Oh, rovers ni wale ambao wamemaliza kusoma.
Yeah.
Huenda wako college, wako university, wengine wengine wamemaliza hata university.
Yeah, university, kwa campus. Yeah.
Oh. Sasa labda kwa ufupi tu ni activities gani yenye rovers wanafanya hasa kwa camp kama hii?
Kwa camp wana mentor vijana wadogo, alafu wanawaguide pia wasifanye mambo mbaya. Unajua penye kuna vijana si unaelewa? Yeah, so tunawaangalia. Alafu sasa unajua kuna vitu za watu kando, tunachunga wasiguze vitu za watu. So wakae intact tu hapa ndani inakuwa vizuri.
Labda nikizungumza tu na msichana mmoja, ukiangalia maybe camping yenye imefanyika hapa kwa ufupi tu, kulingana na vile jamaa ametuambia, Chichi ametuambia ati kazi yenu ni kuangalia usalama, vitu zisibiwe. Unaona kama hii camping imefanyika kwa njia nzuri ama hapana?
Imefanyika kwa njia nzuri.
Kulikuwa na wizi au hapana?
Kulikuwa na wizi.
Na mbona hiyo wizi inakuanga limited kwa skauti? Kwani kuna principles za skauti inafanya maybe watu wanajifunza wasikuwe wezi ama nini?
Principle lazima ikuwe.
Lazima zikuwe.
Yeah,
Mko na rules pia lazima. Na kuna some of the scout laws yenye pia ina guide watoto kama scout law gani?
To be trusted.
A scout honor is to be trusted. So inamaanisha wakikuwa trusted hauwezi kaiba cha wenzao, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa. Sasa umesema inaitwa red Kwa sauti tu, red Red Asanteni.
Kanga. Kanga. Kanga.
Kabisa. Sawa.
Usiku kucha nota asesa we.
Bravo! Bravo! My name is Surova Jack from Kimini.
Wase wase. Wase wase. Nipeleke pole pole utanivunja moyo mama.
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 Poa.
Yeah.
Officially naitwa Abednego Nicholas, stage name Midia Bedi. I'm a Rover Scout all the way from Kiminini. Asante. Scouts Bravo!
Bravo!
Scouts Bravo!
Bravo!
Scouts Pweza!
Pweza!
Scouts Pweza!
Pweza!
I'm Metusela Kokonya, aka Pweza Junior, from Kiminini, Red Kanga Crew.
Red Kanga! Red Kanga!
Scout Bravo! Scout Bravo! Frank Red Kanga Crew.
Bravo! Kefa. Kiminini.
Scouts Bravo! Mwata Matayo Kiminini.
Scouts Bravo! Sergeant Martin.
Scout Bravo. Ann.
Scouts Bravo. Belvin Miles.
Scouts Impesa.
Impesa.
Ian.
Scouts Bravo.
Scouts Bravo.
Scout Bravo. Nyambura.
Scout Bravo.
Hello.
Hello. Chichi.
Scout Bravo. Ian.
Scout Bravo. Daniel.
Scout Bravo. Lizzie.
Oh! Oh! Wijan Kasuti from Kiminini.
Scout Bravo. Bravo.
Moses Mwangi Kiminini.
Scout Mwangi!
Scouts we. Scouts I. We. Noel from Kiminini.
Scout Bravo.
Nikwimbe ama nisikwimbe? Kwimba. Nikwimbe ama nisikwimbe? Kwimba. Nikwimbe ama nisikwimbe? Kwimba.
Endana boys.
Give me an A. A. Give me an O. O. Give me a K. K. Give me an
O. Bravo.
Scout Bravo! Scout Bravo! Our assessors, my colleague scout leaders, our rovers, Boy Scouts and Girl Scouts. God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and that is nature. Wow.
One, I thank the Almighty God for seeing us through up to this far. Two, I wish to thank my colleagues who have prepared teams, who have spared their time to be with us here. Three, I want to appreciate you, Scouts, who have been able to endure all the trainings, all the assessments, and anything that pertains scouting. Lastly, allow me appreciate our assessors. Our assessors have been there through. They have seen us through. They will give us the results. Everybody is a winner. Let us have 10 factorials. Let's go. No, no, 10 factorials. Can we go? Bravo! Scouts, bravo! 10 factorials. You count 1 to 10, 1 to 9, 1 to 8, 1 to 7, 1 to 6, 1 to 5, until you end. Let's go. Thank you. Now,
Bravo! Bravo!
Tuko kwa wenyewe, si ndio? Tuko kwa wenyewe, sivyo? We can easily be sent away. Allow me welcome the Kitale International staff to welcome us here officially. Madam, please.
God pweza! God pweza!
Okay, all protocol observed. Good morning. Scout Bravo. Okay, I'm Bada Beatrice, Scout Leader, Kitale International School. I wish to thank God for this far, and I would also wish to thank everyone for coming. As Kitale International, we are much humbled, and every time you are welcome back again. Thank you.
Thank you so much. At least now we are sure. One, anything that you saw contrary to our expectations, we promise to change. Sawa? On the side of Kitale International, on the side of the office, on the side of scout leaders, on the side of scouters. Is that okay? Scouting is an experience. Two, I wish to appreciate every one of you. We have had very minimal cases of maybe 1 or 2, 3 things were missing. For example, water or something of the sort. It was minimal. Next time, we promise to change. As you can see, we are scaling the height. Now we are at Kitale International, sindio? I don't know where we shall go next. It's only God who knows. Three, when you go back to school, let us be good ambassadors of scouting. Is that okay? Yes. Speak well of scouting, walk like a scout, practice scouting everywhere, whatever you do. Academically, be sound. Is that okay?
Yes.
We are winners, not losers. We have come to the end of sub-county competitions 2024.
Walimu, if you are seated and you are a scout, can you stand up? Nani huyu amesema tumechoka? Bravo.
Bo.
I take this opportunity to say much thank you to the sub-county office for having trust in us that we can help you play the game. To the scout leaders, we really appreciate you. It's for the first time ever since I started doing assessments, I'm seeing scout leaders who are sleeping with scouts in a campsite. Can you clap for the scout leaders?
Bravo!
Bo.
Wanaweza hawezi?
Wanaweza.
Wapakwe nini?
Bravo. Bravo. I also want to take this opportunity to thank the rovers that have been around. I've never seen disciplined rovers like these ones. I think I've learned a lot. We already made comments to the patrol leaders. We therefore don't wish to repeat what we said, but it is a plea to the sub-county commissioner, please help these scout leaders to get assistance from the rovers. We have seen a lot of drama in our campsites, especially during night inspections. To the boys' teams, these people are lazy. If a scout leader in the Mwamba section, the girls, it was MG011. They did well, although not to our expectations. Clap for them. To the Mwamba boys, the best campsite belonged to MB Mwamba boys. It is MB014. In the Chipukizi section, the best campsite, Chipukizi girls, it was CG01. And the boys, and in the boys section, the best campsite at CB04. Therefore, the best overall campsite that we can at least impress, MG011.
Scout Bravo! Go! Scout Bravo! Go!
Again, I will not forget to at least appreciate the best patrol leader who was always there on time. When you go to the campsite, they welcome you. The patrol leader of the patrol CG01. Where is that patrol leader? That girl did as well.
Scout Bravo! Bravo!
And therefore, I will request through the sub-county commissioner, I have my friend here going to help us pray. We recite the scout promise, and then we have our results. Bravo!
So let us close our eyes for a word of prayer.
Girls.
At position 9 with 128 marks, Birunda Primary. At position 8 with 134 marks, Joy Academy. At position 7 with 157 marks, we have Sihendu Primary. For the Chipukizi, I'll be using names, but for Mwambas, we'll use codes. At position 6 with 165 marks, we have Kiungani Primary.
Bravo!
Bravo! At position 5 with 167 marks, Sirende Primary JSS. At position 4 with 203 marks, Kiungani Primary, and this is CG07.
Bravo! Bravo!
The higher we go. At position 3 with 219 marks, St. Bridget Primary.
Bravo!
That is CG05. At position 2 with 237 marks, which school is that? CG01 Legacy School.
Bravo!
Bravo! And the champions in the Chipukizi section girls with the 256 marks, CG002 Legacy School Eagles Patrol. Bravo! We move to the Chipukizi Boys section. At position 7, we had a tie of 124 marks, and the people who shared the tie, CB08 Birunda Primary and CB03 Sirende JSS. At position 6, with 129 marks, CB02 Sihendu Primary. At position 5, with 145 marks, CB07 Joy Academy. At position 4, with 152 marks, CB06 Kiungani Primary. At position 3, with 190 marks, CB05 St. Bridget Primary. At position 2, with 203 marks, ni timu gani? Niseme nisiseme?
Sema!
CB04 St. Ursula's. And at position number 1 with 216 marks, Chui Patrol CB01 Legacy School. Bravo! We go to the Mwamba Scouts. Wenye wanashinda wengine sauti ndio tunaanzia nao. Wenye wanashindwa ndio tunaanzia. Girls aho! Boys aho! We start with girls. Mwamba girls, we had 15 teams, and we had a tie at position 14 with 155 marks, MG014 and MG09. Should I read out the name of the school?
Yes.
Okay. I will not read because I don't have the name of the schools. We are only using codes. At position 13, with 157 marks, MG013.
At position 12 with 162 marks, MG 001. At position 11 with 169 marks, MG 007. The following are the proceeding teams. At position 10 with 171 marks, MG 003. At position 9 with 173 marks, MG 012. At position 8 with 176 marks, MG 01, malizia MG 015. At position 7 with 182 marks, MG 01, malizia 0. At position 6 with 213 marks, MG 00, malizia 6. At position 5 with 217 marks, MG 00, malizia 5. At position 4, bravo. At position 4 with 221 marks, MG 002. The top threes at number 3 with 226 marks. With 226 marks at position 3, MG 008. At position 2, bravo, bravo. At position 2 with 238 marks. A very good patrol from Kiminini Sub-County, Trans Nzoia County, Kenya, MG 004. And the champions in the Mwamba Girls section with 267 marks, MG 011.
Scout Bravo! Scout Bravo!
Bravo! Bravo! We move to the Mwamba Boys. In the Mwamba Boys category, we had 16. At position 6, with 186 marks, MB 011.
Scout power! Scout power!
At position 5, with 195 marks, this is a patrol MB 012. At position 4, we have a patrol that scored 197 marks. This is MB 016. The top three at position 3 with 209 marks. This is a patrol MB 009. Bravo! Niseme nisiseme. At position 2 with the 222 marks. This is a patrol from Kiminini Sub-County, Trans Nzoia County, North Rift Region, Kenya, MB 015. The champions in this year's competitions with 230 marks, a patrol MB 005.
Bravo! Bravo! If it was a hard copy, I could have handed it over to the sub-county commissioner. But the copy I'm sending this result to the sub-county commissioner so that he shares the results with our
Hey, wewe.
and you go through those results. Huh? Know where you went wrong, know where you performed the best. Sawa sawa. And if you feel like that is not your position, we are still here for like 30.
Hatutaki! Hatutaki! Kaunti lazima! Lazima! Wazimu wangu, wazimu wangu. Panda shuka!
Anaenda mbele. Scouts, bravo! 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 Woi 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 mama silali lali.
Usiku kucha naota pinjowe.
Naota kunguru.
Naota pinjowe.
Ah, sikiza, unanisikiza wewe naimba sawa.
Anamaliza ndo tuanze.
Ukimaliza ndio tunaimba, mna reply sawa. Woi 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 mama silali lali. Usiku kucha naota bijoe. Mama silali lali.
Usiku kucha naota pinjowe.
Nasikia woi woi mama silali lali. Usiku kucha naota bijoe.
Usiku kucha naota pinjowe.
Bravo! Bravo! Hey, sitaki kupiga saiki. Haya, mnaweza endelea na saiki yenu sawa? Congratulations. I'm proud of you guys.
Tunawish all the best tena kwa the next. Sawa?
One.
Kama vile inafaa.
Hadi nationals tutakuwa number 1.
Bravo.
Bravo. That's good, mmejaribu. Sisema mmepita, mmejaribu. Target yetu si kufika counties. We target higher level. Sawa. So anytime huku chini umewin, usi relax. Sawa. Kuna watu wengi huku, si mmeshinda St Andrews, mmeshinda shule zingine. So you have Eve, you and your APL, you have a patrol to keep on toes. Mkilala kidogo tu mtashindwa. But if you keep up the spirit, you'll go far. So once again, congratulations. Tenda mbali as long as you keep working hard. Thank you. Congrats.
Unajihisi vipi baada ya kuibuka washindi kwenye mashindano haya?
I feel so happy and proud of my team. We worked with teamwork, and in every situation we try to encourage ourselves. So I'm proud of them, every single one of them. I'm happy and happy about them.
Labda mashindano ya mwaka jana mlikuwa bado nambari 1 au mlipikwa? Mlikuwa nambari ngapi kwa ufupi?
We proceeded until to the nationals last year, and we hope to proceed to East Africa this year.
Okay. Kwa hivyo wanasema kwamba wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanatoa nambari 1 kwenye mashindano yatakayofuata. Labda mlifanya nini tofauti kikawafanya mkawa bora kuliko wengine?
In, for example, the projects in our camping site, we build exclusive projects so that they can look out different and exclusive from the rest. And also our projects, we presented them differently using arts.
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tofauti kwa wengine. Na wale walioshindwa mnawaambiaje?
Tunaomba wasikufe moyo, waendelee kujitia bidii, kuna next year watajaribu.
Aha. Okay. Kwa hivyo kwa mwalimu mkuu wa St. Bridget.
Na tumshukuru kwanza Mungu, na pia tumshukuru mwalimu wetu.
Aha.
She has Encouraged us from the beginning. She has kept us well. She has given us encouragement, talks, so that you can be able to improve in what you didn't have. She has also been there in our tough times. Ametusaidia kwa mengi sana.
Aha. Kwa hivyo kila laheri kwenye mashindano yajayo.